Nilipoanguka pale nikapoteza fahamu. Kwa kupoteza fahamu ndo nakumbuka mwisho pale. Kwa hiyo nilipopoteza fahamu pale, kumbe lile lilivyotoka juu sasa ya mwenzie, bewa lenzie ndo likapinduka pinduka kuja kukita sasa mkono na mguu kwangu mimi nilipoanguka pale. Asante sana mama. Basi hata waokoaji wanasema walifanya kuchimba ndipo wakanichomoa hivi. Wakunikimbiza hospitali, basi ikawa mifupa imesagika mno, mkono pamoja na mguu, haifai tena kuunga. Sasa njia rahisi kwa madaktari wakaona bora ili waniokoe uhai wangu, wakawa wamekata hivi viungo vyote viwili vya kushoto.
Hapa ni Lukobe, manispaa ya Morogoro, na huyu ni Msafiri Jeremia Hugo mwenye historia ndefu na yenye simanzi kubwa, kwani ameangukiwa na behewa la treni na kumpa kilema cha maisha kwa kupoteza viungo vyake vya mwili ikiwemo mkono pamoja na mguu. Karibu sana katika mwendelezo wa ripoti na matukio kutoka Faza Families Media.
Naam, mtazamaji, hapa ni Morogoro, mtaa wa Lukobe. Tumekuja kukutana na mzee Msafiri ambaye ana matatizo ya mguu na hapa nipo naye tuweze kumsikiliza. Mtazamaji anakutazama anatamani kufahamu historia fupi ya maisha yako toka ulipozaliwa, na je, ulizaliwa katika hali hii ama hali hii imekukuta ukubwani?
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Msafiri Jeremia Hugo. Mzaliwa wa wilaya ya Kilosa, kijiji kimoja kinaitwa Munisagala. Ndiko nilikozaliwa kule na nimepata elimu pale ya msingi. Nikamaliza pale elimu ya msingi darasa la 7. Kwa hiyo ndipo kuanza maisha sasa ya kujitafutia riziki. Kwa hiyo baada ya kuanza tu kujitafutia riziki ndo kupatwa mkasa kama huu. Yani miaka miwili tu toka kumaliza shule basi ndo nikapatwa na hili tatizo. Na shughuli zangu zilikuwa ni biashara. Biashara nikawa na nunua ndizi pale na wenzangu, mikungu ya ndizi hii tunasafirisha kwenda Dodoma sokoni, tunauza, tunarudi pale tunaendelea na kilimo. Wakati wa masika, kiangazi tunalima mazao ya biashara kama nyanya, vitunguu. Kwa hiyo ndivyo yalikuwa maisha yangu. Sasa ikafika siku tukawa tumenunua ndizi, mikungu ya ndizi, tukawa tumesafirisha. Tumeenda sokoni Dodoma, tukawa tumepokelewa pale na wafanya biashara wa pale sokoni ambao ni madalali. Kwa hiyo wakawa wametuambia kwamba kaeni siku 4 au 5 kwa sababu hapa ndizi zimejaa sana sokoni. Kwa hiyo subirini siku hizo 4 au 5 tutawapeni pesa yenu. Basi sisi tukaona kwamba kukaa pale tutatumia gharama kubwa. Basi tukawaambia tupeni nauli, pesa kidogo kama nauli, turudi nyumbani. Baada ya hizo siku 5 au 6 basi tutakuja sisi kufuatilia hizo hela. Kwa hiyo ndipo tukapewa ile hela na wale mabwana, tukarudi nyumbani, ambapo ndo hapo kijijini Munisagala, wilaya ya Kilosa hicho kijiji kipo. Basi tukakaa zile siku 5 6 zilizopita, tukakata tiketi kwenye treni, tukasafiri na ile treni kuelekea Dodoma sasa ili tufuatilie pesa yetu. Sasa ndo siku ambayo iliyotokea huo mkasa. Tulikwenda vizuri tu hivi vituo vyote ambavyo kutoka Morogoro unapita Kilosa mpaka Gulwe, na kuna vituo vingine vinafuata hapo Msagali. Ile treni ikashindwa kituo fulani kupanda mlima. Kwa hiyo ikabidi ifeli pale ianze kurudi nyuma. Kurudi nyuma yule dereva akaisimamisha, akarudi nyuma kukagua. Sasa kuja kukagua, anafika katikati walikotoka kwenye ile injini mbali na huku nyuma kabisa mwisho mbali, ile treni ikaanza kutoka yenyewe. Kuanza kutoka yenyewe, yule bwana roho ikamruka, akaona bora aende kwenye injini yake, akaangalie nini kilichokuwa kimetokea. Basi akabidi akimbilie injini yake, Akapanda. Kupanda kwenye ile injini bado mwendo ukawa mdogo. Kila anachogusa akawa kama anaiongeza ile injini. Kila anachogusa ili isimame, lakini akawa kama anaongeza. Basi ikawa inarudi nyuma moja kwa moja. Basi ikabidi wenzetu wa kwanza kwanza walikuwa wanaangalia madirishani, waliona aliongea kwa ishara ya vitendo kwamba mimi imenishinda, kama mtu ana uwezo aruke. Sasa waliokuwa wanamuona wapo madirishani, wengine baadhi wakawa wanaruka. Sisi tulikuwa siti za katikati tukawa hatukuona, ila tuliona tu kwamba ile treni tayari inarudi nyuma, imeshachanganya.
Yapo mengi makubwa aliyopitia Msafiri Jeremia Hugo. Hapa anatujuza ya kwamba kwa sasa anapitia ugumu mkubwa, kwani hapo awali alikuwa akijishughulisha na biashara zake ndogo ndogo ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zikimuingizia kipato, lakini kwa sasa hawezi tena kutokana na changamoto ya ulemavu aliyoipata.
Sasa baada tunaelewa kwamba bwana jamani, yule dereva kaongea kwamba hii treni imemshinda, kwa hiyo mwenye uwezo wa aruke, ile treni ikawa tayari imeshapamba moto, mwendo umeshakuwa mkubwa. Narudi nyuma. Basi tukawa tumebaki mle mle, kila mmoja na dini yake, aliyokuwa na dini wote, tukabidi tuwe tunamuomba Mungu tu. Basi ikarudi nyuma ile moja kwa moja, sisi tukawa ndani, tukapita kituo cha kwanza, kituo cha pili. Kumbe kuna treni lingine la mizigo ambalo tulikuwa tunapandisha sisi, tulilipisha, lilikuwa njia mbili, limetupisha. Sasa akawa yule master, wanaitwa station master, wakawa akaliruhusu lile. Liko nalo njia moja ile ile linashuka lakini kuja Morogoro. Basi ikabidi yule master pale aongee kwa ishara kwamba mimi kuna gari hapa nimetoa, anamwambia yule dereva sasa. Sasa sijui itakuwaje. Sasa na mwenzie naye akawa anamuonyesha ishara kwamba na mimi imenishinda. Wacha tuombe Mungu, kama tutaikuta njiani sawa, wewe piga simu tu. Unaona? Basi ikabidi kweli yule master, inavyosemekana kwamba alipiga simu kwenye kituo kinachofuata kwamba bwana treni imefeli huku juu inarudi, na mimi nilisharuhusu hapa treni la mizigo linashuka huko, kwa hiyo sijui itakuwaje. Akasema bwana, kama muda uliotoa ni mfupi, hii inakutwa njiani, na kama ni mrefu kidogo inaweza ikakutwa hapa kwangu, lakini mimi nitabadilisha njia kabisa, inayokuja iingie njia ndogo, na itakayo hiyo inayorudi nyuma basi itapita njia kubwa moja kwa moja. Lakini kumbe haikuwa vile. Kabla ya kufika kile kituo kilichokuwa kinafuata, basi tukalikuta lile treni la mizigo njiani. Kweli yakagongana yale kwa nyuma. Ina maana ile la kwetu sisi treni la abiria ndio likaenda kugonga nyuma ya treni la mizigo. Basi ndipo behewa zile zikaanza sasa kupandana na anguka, inapandana na anguka. Kwa hiyo watu mle wanaochomolewa wanatangulia chini, wengine wanabaki mle, linapinduka pinduka nao. Sasa mimi ilikuwa kama Mungu tu bahati alinisaidia kwamba lilipokita ule mshindo wa kugonga mwenzie kupanda juu, mimi nikachomolewa nikatangulia chini. Kutangulia chini, basi nilipoanguka pale nikapoteza fahamu. Kwa kupoteza fahamu ndo nakumbuka mwisho pale. Kwa hiyo nilipopoteza fahamu pale, kumbe lile lilivyotoka juu sasa ya mwenzie, bewa lenzie ndo likapinduka pinduka kuja kukita sasa mkono na mguu kwangu mimi nilipoanguka pale. Asante sana mama. Basi hata waokoaji wanasema walifanya kuchimba ndipo wakanichomoa hivi, wakunikimbiza hospitali. Basi ikawa mifupa imesagika mno, mkono pamoja na mguu, haifai tena kuunga. Sasa njia rahisi kwa madaktari wakaona bora ili waniokoe uhai wangu, wakawa wamekata hivi viungo vyote viwili vya kushoto. Kwa hiyo niliugulia pale hospitali ya Dodoma General pale, ndipo nilipougua pale karibu miezi 4 nilikuwepo pale, ndo kupata unafuu wa kupona. Basi baada ya hapo ndo nikaruhusiwa kurudi tena nyumbani kuendelea na maisha pale kijijini Munisagala.
Hakika.
Ni makubwa na mazito anayoyapitia Msafiri Jeremia Hugo. Vipi kwa upande wa familia yake? Hapa anatujuza ya kwamba ana watoto wanne ambao watatu wanasoma, na changamoto inayowasibu ama changamoto inayowakumba ni upatikanaji wa sare za shule, madaftari. Yote hayo yanatokana na kutokana na baba yao kutopata ama kutokuwa na kipato cha kuweza kukidhi mahitaji hayo.
Baada ya hapo pale tukakaa tena kama miaka mitatu, sijui ilikuwa minne ile, yakatokea tena mafuriko, mashamba yakawa yameondoka na maji ambayo tulikuwa tunategemea kulima mazao ya chakula, mazao ya biashara. Kwa hiyo ikabidi tena ndo nipate wazo la kufika ndani ya Morogoro hii kwa ajili ya kuhangaika na maisha. Lengo kubwa nije kutafuta angalau nikipata kamtaji au nipate hata kazi ya aina yoyote ya kufanya, mtu kama ananiona kulingana na ulemavu wangu naweza nikufanya, basi ili nipatie riziki niendelee na maisha.
Sawa, na ni shughuli ipi ambayo unaweza kuifanya?
Mimi kwa hivi nilivyo, shughuli ninayoiona naweza kuifanya ni biashara kama ya genge au duka, kwa sababu na uwezo wa kuchukua kitu kumpa mtu au kumpimia akata kwenye mzani, angalau nitamuomba kidogo, bwana naomba shika mfuko niweke, lakini naona nitakuwa na amani zaidi kwa sababu natafuta kwa njia halali na napata na mimi riziki ya kunisaidia. Hilo ndo naloliweza mimi kulingana na ulemavu nilionao.
Sawa sawa. Na una familia?
Na familia,
Una watoto wangapi?
na mke na watoto wanne.
Wanasoma?
Wawili wanasoma shule ya msingi, mmoja yupo darasa la pili, mwingine yupo darasa la tano. Mmoja huyu ameanza mwaka huu hapa juzi hapa chekechea, wa kike huyu, naye kaanza chekechea. Kwa hiyo napata shida sana namna ya kuwahudumia, kama hivi madaftari, nguo za shule, peni, michango baadhi na ikitokea shuleni labda natakiwa kuchangia jambo fulani. Kwa hiyo napata changamoto sana. Na kulingana na utafutaji wangu umekuwa mgumu, kwa hiyo hiyo kitu inaniumiza sana sana. Asante sana.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Vipi hapa anapoishi? Mzee Msafiri Jeremia Hugo anatujuza ya kwamba kwa sasa hana nyumba, bali nyumba anayoishi ni nyumba ambayo amestiliwa na msamaria mwema.
Na vipi kuhusiana na hapo unapoishi, ni nyumba yako ama?
Hapa ninapoishi katika uhangaikaji wa maisha nilikutana tu na mwanajeshi mmoja, amenionea huruma tu, akasema kwamba wewe kodi za nyumba zinakusumbua, kwa sababu hapa nilipofika kwanza nilifikia kituo kinachohudumia wazee wasiojiweza funga funga, kipo hapa hapa Morogoro. Baada ya kukaa pale nikapata tuseme mfadhili wa kama kwa muda, ni mtu binafsi tu alinihoji, nikamwambia mimi kwa hapa napenda kukaa kwa muda, lakini lengo langu kubwa nikiwa na mtaji naweza nikakaa hata nje na nikafanya maisha kama watu wengine kawaida. Kwa hiyo akanisaidia hela ya kupangia chumba na angalau 20,000 au 30,000 kawa imebaki, kaniambia hiyo unaweza ukanunua hata machungwa ukauza hapo barabarani. Kwa hiyo ndo nikatoka pale tena nikawa nimeishi Kichangani pale katikati ya mji huu Morogoro. Lakini baada ya kuhangaika tena kile kigenge kikafa, kwa sababu kula tunategemea hapo, mtoto akiumwa hapo, kwa hiyo kikafa. Kwa hiyo mimi ikabidi tena niendelee kuhangaika. Sasa nilipopata kibali kwa mkuu wa wilaya cha kuhangaikia kwa wasamaria wema tu atakayeguswa nisaidie, kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kuonana na huyo mwanajeshi, ndo akaniambia mimi na nyumba yangu kule nimejenga, kwa hiyo bado sijaamua kuhamia, kwa hiyo nikupunguzie makali ya kodi za nyumba hapa.
Kwa hiyo ndo akawa kaja kunionyesha na kunisaidia nikae, nitakapo fanikiwa na mimi hatua fulani, basi anaweza akaniruhusu kwenda sehemu aina yoyote, au yeye akitaka kuja anaweza akaangalia jinsi gani ya kunisaidia ili nami nitoke, yeye akae kwenye nyumba yake. Ndo maisha ninayoishi mama.
Sawa sawa.
Labda ndugu jamaa na marafiki, sapoti yao.
Marafiki mchango anaotoa.
Sapoti kwa ndugu jamaa na marafiki, siwezi kusema kukataa kabisa kwamba hakuna. Ipo, lakini ni ndogo. Ni ndogo mno. Kama mtu anakusaidia kitu cha kula, au atakusaidia kama mtoto akiwa anaumwa naye atakuchangia kidogo. Kwa hiyo unakuta nashindwa kwa kulitatua tatizo mimi kama mimi kutokana sina kitega uchumi cha aina yoyote. Kwa hiyo wananisaidia lakini ni kidogo kidogo. Kwa hiyo nawashukuru kwa hicho kidogo chao, na mimi napohangaika tena kwingine ndo naweza hata kutatua hizo shida mbalimbali.
Labda neno lako la mwisho kwa wanaokutazama.
Sawa sawa. Neno langu la mwisho kwa wanaonitazama, iwe ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi, shida kubwa, naomba msaada kwenu. Yeyote atakayeguswa, naomba msaada wa kusaidiwa kitega uchumi chochote kile, kama itakuwa fedha, kama mtaji au bajaji. Naweza nikakaa na watu ambao wanaoendesha na nikawa nimeisimamia ile, itaweza kunipa riziki. Nikipata pia mtaji wa fedha, mimi naweza kufanya biashara mwenyewe, nikasimama mimi kama mimi na nikafanya biashara, nikalinda hiyo pesa, kinachopatikana naweza kuisaidia familia hii nilionayo. Yani inanipa changamoto kubwa sana. Huwa natembea mpaka natoka lengelenge kwenye mkono kwa ajili ya kupita kwa huyu mwenye 500, mwenye 1000, ndo naweza kutatua hizi shida kama nazosema za kalamu, madaftari, uniform kama hivi. Kwa hiyo ndio ombi langu kwa Watanzania na yeyote anayenitizama.
Mtazamaji wa Faza Media, kutoa ni moyo. Msafiri Jeremia anaomba msaada wako kwa yeyote ambaye atakayeguswa, basi unaweza kumsaidia kupitia namba 06 88 58 69 24, 06 88 58 69 24. Jina ni Msafiri Jeremia Hugo. Asante kwa kuendelea kuitazama Faza Families, na tukwambie endelea kufuatilia habari zote pamoja na matukio ya hapa Faza Families.
Naam, mtazamaji, huyo ni mzee Msafiri. Wahenga wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Kama wewe umewiwa na umeweza kumsikiza vizuri mzee Msafiri, unaweza kumsaidia chochote kitu kupitia namba ambazo tunaziweka hapo chini. Jina langu ni Sabitina Ali, nyuma ya kamera yupo Gervas Machaku.